Lakini pia nampongeza katibu mkuu wa wizara hii, ni kijana mchapakazi hodari, mweledi vile vile. Lakini mheshimiwa, nampongeza pia afisa mdhamini wa Pemba wa Wizara ya Elimu, naye kwa kweli ni kijana hodari sana, pamoja na wakurugenzi wote wa Wizara ya Elimu, ni wafanyakazi ambao kwa wanajituma na wenye weledi mkubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kuishauri serikali, Wizara ya Elimu, changamoto zinaendelea kuwepo mwaka hadi mwaka, pamoja na serikali kuongeza fedha nyingi kwa kila mwaka, kwa kila bajeti, lakini tutizame kwanza, kila mwaka kuna ongezeko kubwa la wanaokwenda kusoma. Mwenyezi Mungu ametujalia watu wa Unguja na Pemba tunazaana sana, ni jambo la kupongeza. Kwa hivyo ukiangalia tu wilaya moja tu ya Micheweni, Mheshimiwa Mwenyekiti, kila mwezi wanazaliwa watoto si chini ya 800 900. Katika wilaya 11 watoto wangapi, Mheshimiwa Mwenyekiti? Kwa hivyo tujue kwamba wizara hii itakuwa na mzigo mkubwa mwaka hadi mwaka. Kama hiyo haitoshi, kila mwaka Mheshimiwa Mwenyekiti kuna walimu wanaostaafu. Kwa hiyo utakuta huku ongezeko la watoto linaongezeka, mahitaji ya watoto wanakuwa wengi, lakini pia walimu wanaostaafu vile vile kwa mujibu wa mikataba yao. Kwa hivyo niombe tu kwamba tusiwavunje moyo aidha wakurugenzi, wafanyakazi, waziri wa wizara hii ya elimu. Tujue kwamba wanafanya kazi katika mazingira magumu na makubwa na kwa kweli wamejitoa sana. Kwa hivyo tuwape moyo, tuwape nguvu, waendelee, kwa sababu hili ni jambo letu sote sote, kwa sababu kila mwaka watoto wanaongezeka, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hivyo mimi nataka kuwapa nguvu na kuwapa matumaini.